Mchanga huu umelaaniwa. Wakati Mungu alisema nimelaani mchanga huu, ndio hata wachawi na wao na waganga na mashetani wakawa wanatumia mchanga, maana mchanga umelaaniwa. Sasa akilaani, akiwa amesikia mchanga, na hiyo laana inakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukiombea mchanga wa kwako na ene kirogo ikankamwao turaikatia kura abaigo, fika hata kwa mlango wako, chukua mchanga, shika kwa mkono, ambia Mungu, ninajua mchanga huu ulilaaniwa Baba. Mchanga huu ndio wachawi na waganga na mashetani wanatumia kwa ajili ya kulaani familia yangu na kunilaani mimi. Naomba Bwana, mchanga huu ni mchanga wa mtakatifu wako, naomba Baba na ukaubariki. Turuke hapo tuingie mstari wa 17. Hiyo hiyo mstari wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Yateba iga, agatebia Adamu, ekiagera kwaigwerete mokao na okaria amatunda omote oria nagokanetie ng'a toria, riroba riaragererigwe ase engencho yao.
Ehe. Akatebia Adamu. Ehe. Ehe. Riraba ryakorire ki? Ryaragereriwe ase eng'encho yao. Igo buna agokwana etegeka ase eng'encho y'eriroba. Na kigekogerekere twasoma wakati tulisoma katika kitabu ile kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 28 ikasema kwamba je, huyu mtu Konia amekuwa ni mtu ambaye amelaaniwa? Ndio Biblia ikasema, ewe nchi, ardhi, ardhi, andika ya kwamba mtu huyu hana watoto. Kwa hivyo walizika mchanga wakasema obo mara bayabona twanyarusirie bw'omogaka oyo iga okoro kunyamokami omogaka oyo n'omokungu oye amarabaya nayakwaye twaragereirie ere takoba na bana abana na bana abe na barabwo lakini barabe chitakataka bosa.
Shindi.
Hivyo ndivyo wanafanya, kwa sababu mchanga ulilaaniwa na Mungu alitamka na kinywa chake ya kwamba nimelaani. Sasa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo na mwana kondoo, tutaleta mchanga huyu kwa jina la Yesu Kristo, tubadilishe huu mchanga, maana umekaa kwenye madhabahu, uende nao huu mchanga, uende kubariki mchanga wako. Wewe sio mtu wa kulaaniwa tena, wewe ni mtu ambaye umekombolewa na damu ya Yesu, na yule ambaye amekombolewa ndiye peke yake atakayekombolewa. So hiyo ni agano la kale. Naomba tufungue katika agano jipya, kitabu cha Waebrania. Nayo inasema namna gani? Kitabu cha Waebrania 6:7 na 8. Waebrania. Pengine mnaweza sema kwamba tunasoma tu kitabu cha niyo tu. Na kwa nini tunasoma haya? Ukiona mambo hayaendi sawa sawa, hata wasichana ambao waolewi ni mchanga, lazima achukue nguo yako, achukue na mchanga wa kwako, wakuangalie mahali unakanyaga. Wanachukua hiyo mchanga pamoja na nguo zako, wanaenda nayo. Usiku ndio wanafanya mambo yao. Angalia, walileta jeneza ambao ni kidogo, wakaizika hapo mbele ya nyumba ya kijana yako, mahali atazikwa hapo hapo ndio walizika, na wakalia wakasema, huyu sasa ameenda. Tutaongea hapo vile hiyo tutazuia hiyo, hakuna kitu. Soma hiyo Waebrania, umeipata?
Bado. Waibrania.
Waebrania 6 mstari wake tulisema ni mstari wa 7. Inasema hivi: maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, ushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Kwa sababu mchanga tunaulima, Mungu analeta mvua inaanguka.
Abaiberania.
Waebrania 6:7. Mvua inaanguka, tunalima kwa hiyo shamba na tunapata mazao. Haleluya. Mungu anatupenda, anaachilia mvua inaingia kwa udongo, tukipanda tunapata mazao, tunakula. Somango 7.
Naki omogondo oyo oyokonywa embura egotwa engaki ase engaki na gokinia